Bila ya shaka utakuwa umekumbana na habari ambayo inaeleza kwamba FIFA imeifungia klabu ya Yanga kutojihusisha na usajili wa mchezaji aina yoyote ile, na hii yote ni kutokana na kesi ambayo ilikuwepo kati ya aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Luis Emery, ambapo aliishtaki klabu hiyo baada ya kuvunja mkataba nayo haikuweza kumlipa stahiki zake zote. Hukumu ya FIFA iliamuru klabu ya Yanga imlipe kiasi cha fedha ambacho kinatajwa ni dola 65,000, takribani milioni 140 za Kitanzania, ambapo klabu ya Yanga ilishindwa kutekeleza hukumu hiyo ambayo ilitolewa na FIFA. Mara kadhaa kocha Luis Emery, ambapo alikuwa akihojiwa kuhusiana na sakata hilo, alieleza ya kwamba amekuwa akifanya mawasiliano na uongozi wa klabu ya Yanga, lakini mambo yanaonekana kwenda tofauti, kwani waliamuliwa waimlipe kwa muda wa miezi 5, badala yake walilipa miezi 2 mfululizo na kukaa kimya. Kitendo hicho kimepelekea taarifa ambazo zimesambaa sana kwamba Yanga imefungiwa kufanya usajili zionekane ni za kweli, ambapo kupitia uongozi wa klabu ya Young Africans, afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe amekanusha taarifa ambazo zimeendelea kusambaa na kutia hofu kwa mashabiki wa klabu hiyo ya kwamba klabu haijafungiwa kufanya usajili, na hata hivyo taarifa rasmi haiji kwa njia ya mtandao. Kuna njia ambazo ni mahususi za kuipa taarifa klabu endapo itakuwa imefungiwa au la. Lakini pia ameeleza hali ya klabu ya Yanga na Luis Emery imefikia wapi, huku akisema kwamba mambo ni mazuri na mashabiki wao wasiwe na shaka yoyote ile. Hizi ni habari za uzushi na hivyo hawapaswi kuziweka akilini, ni za kupuuzwa. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Young Africans na aliyekuwa kocha wao Luis Emery? Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section.